Baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Simba kwa goli 3-1, kocha wa KMC Hitimana amezungumzia kwamba uchovu ndio ulikuwa chanzo kikubwa cha kupoteza mchezo huo kwa goli 3-1 kwenye mchezo ambao umecheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza.
Cha kwanza ni timu ambayo ilitusubiri hapa. Sisi kidogo tulianza tuchezea da na safari haikuwa ndogo. Tulikuwa na nafikiri hata kabla nani ilianza nikasema nahofia sana uchovu unaweza kukosekana. Hiyo ni advantage ambayo mpinzani wetu alikuwa nayo. Lakini kiuchezaji tulicheza kweli, ndio. Mistake ya kwanza ilikuwa tukaruhusu goli ya kwanza. Tukaweza kuruhusu, tukaweza kuingia kwenye mchezo tena. Nafikiri ukifuata jinsi inasemekana kama mechi imekwisha kwa 3-1, na ukiangalia mechi haiko reality kiukweli. Juu kiukweli mwisho wa siku walipata goli ya pili ambayo nayo ilikuwa ni faulo tulifanya, ilikuwa ni yake walipata. Ila na sisi tulikuwa tunapata chance ya penalty. Kiukweli pale ilikuwa ni penalty ya wazi, hata kila sio asema hata ilikuwa na ubishi, unaona jinsi mguu unaingia kati na kitu msema tu kama kwa kweli refa hakuwa fair pale. Ukiona sisi alikuwa anachezesha sio vizuri kiukweli. Kuna timu zingine kama timu kubwa kama hizi kubwa zina advantage nyingi sana natural ya uwezo, usafiri, nini na nini kitu. Ikiwa tena na uwanjani kama utakuwa wachezaji ambao wanapata vitu vingi sana, ikiwa na uwanjani itakuwa hivi, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Sitaki kuzungumzia mengi sana hiyo, mwisho wa siku nisiye kushughulikia au kuonekana kama oh mwalimu alisema, lakini kwa kweli kuna vitu vingine vinaumiza. So wakati unapata chance ya hivyo, sisi tuko timu ndogo ambayo tuko chini, tuna struggle kwa kusema tuangalie ya kujipandisha juu. Tupe haki yetu, usitupatie kila kitu chetu. Basi cha muhimu hapo ni kulazimika kusema tu hongera kwa Simba alipata pointi 3 na kushinda goli 3-1. Sawa.